Hali gani mtazamaji wa Global TV, leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, nikiwa mbele ya kituo jumuishi cha utoaji haki ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021 la uhujumu uchumi Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake 6. Leo hii ilibidi liendelee kusikilizwa na ikiwa ni kipengele cha cross examination kwa shahidi namba 7 ambaye ni afisa tehama wa CRDB Bank ambaye ilibidi aje kwa ajili ya ushahidi wake kudodoswa baada ya shahidi namba 8 jana kudodoswa na kukamilisha ushahidi wake kwa siku ya jana. Sasa yeye kilibakia kiporo kwa maana ya kwamba ilipofikia kipengele cha yeye kufanyiwa cross examination ambayo ni maswali ya dodoso na upande wa mawakili wa utetezi, upande wa jamhuri uliomba mahakama kwamba waahirishe zoezi hilo walifanye baada ya shahidi wa 8, kwa kuwa ushahidi wa shahidi wa 8 anayotoa na washahidi wa 7 vinashabihiana. Sasa leo hii baada ya shahidi wa 8 kumaliza jana, leo hii tarehe 3 ilibidi shahidi huyo wa 7 amalizie ushahidi wake kwa kuulizwa maswali na upande wa mawakili wa utetezi. Kilichotokea leo mahakamani ni kwamba mshtakiwa namba 1 katika shauri hili ambaye ni Lengai Ole Sabaya ameshindwa kufika mahakamani hapa kutokana na taarifa ambazo zimewasilishwa mahakamani na maafisa wa magereza, askari hawa, kwamba ni mgonjwa, na taarifa hiyo ikawasilishwa official na wakili wa utetezi ambaye ni Moses Mauna baada ya hakimu kuingia ndani ya chumba cha mahakama. Hakimu Dr. Patricia Kisinda alisimama katikati ya mahakama, wakili msomi Moses Mauna, na kuomba mahakama kupokea ombi lao la kuahirisha kesi hii hadi siku ya kesho na kudai kwamba mteja wao ni mgonjwa anaumwa. Baada ya kuomba ombi hilo alikaa chini na hakimu akauliza upande wa jamhuri, ambapo alisimama wakili Ahmed Mtenga, na aliposimama akaeleza mahakama kwamba wao hawana pingamizi na hilo jambo, lakini atakaporejea siku ya kesho aje na cheti cha daktari kuthibitisha kwamba yeye anaumwa, isije katafsiriwa kwamba anachelewesha usikilizwaji wa kesi hiyo. Baada ya kukaa chini akasimama pia wakili Mahuna ambaye ni wakili wa upande wa utetezi akaeleza kwamba mteja wake huyo alitoa ruhusa kwamba shauri hilo liendelee mahakamani kusikilizwa bila yeye kuwepo, lakini upande wa jamhuri wao ndo wakati wanajadiliana kabla ya mahakama kuanza walieleza kwamba wanaweza wakamvumilia kama ugonjwa wake ni wa siku moja, hivyo mteja wao hajaonyesha hiyo dhamira ya kutaka kuendelea na kesi hiyo au kuchelewesha kesi hiyo, na kueleza kwamba wao wako tayari kwa ruhusa ambayo wamepewa na mteja wao, hata ikiwezekana sasa hivi, kwa maana ya saa hiyo ambayo alikuwa mahakamani, kesi hiyo iendelee. Baada ya kueleza hivi, akaeleza kuhusu vyeti, akasema kwamba afisa wa magereza ambaye ni askari alifikisha kwake cheti cha daktari ambacho kinathibitisha kwamba jana jioni Lengai Ole Sabaya aliugua na akapewa matibabu na kupewa mapumziko ya siku 2, hivyo akawasilisha cheti hicho kwa mahakama, na baada ya mahakama kupokea, Dr. Patricia Kisinda ambaye ni hakimu mwandamizi mkazi wa mahakama hii anasikiliza shauri hilo, alikubaliana na ombi la upande wa utetezi na kuahirisha kesi hii hadi siku ya kesho ambayo ni tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, tukutane siku ya kesho kwa ajili ya mwendelezo wa taarifa hii, endapo Lengai Ole Sabaya atakuwa amepona, kwa ajili ya kusikiliza ushahidi wa shahidi wa 7 akiwa anadodoswa na mawakili upande wa utetezi. Kutoka katika mahakama hii katika jengo jumuishi la kituo cha utoaji haki hapa katika mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba Raskole Babas. Instagram natumia jina la Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Kwa heri.